Amani,
Wanifanyia amani ndani ya moyo wangu, acha nikuabudu.
Wanifanyia furaha,
Wanifanyia furaha ndani ya moyo wangu, acha nikuinue.
Wanifanyia amani,
Wanifanyia amani ndani ya moyo wangu, acha nikuabudu.
Wanifanyia furaha,
Wanifanyia furaha ndani ya moyo wangu, acha nikuinue.
Tumekuja,
Tumekuja mbele zako Bwana Yesu kukuabudu.
Tumeleta,
Tumeleta shukrani mbele zako Bwana, zipokee.
Kwa vinanda na vinubi,
Kwa vinanda tena kwa vinubi, Bwana twakusifu.
Kwa matari na kucheza,
Kwa matari pia na kucheza, Bwana twakusifu.
Tumekuja,
Tumekuja mbele zako Bwana Yesu kukuabudu.
Tumeleta,
Tumeleta shukrani mbele zako Bwana, zipokee.
Kwa vinanda na vinubi,
Kwa vinanda tena kwa vinubi, Bwana twakusifu.
Kwa matari na kucheza,
Kwa matari pia kwa kucheza, Bwana twakusifu.
Yeah, amen, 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 amen. Here we go, here we go, yes. Sijasikia vigelegele kwa Bwana. Wanifanyia amani Yesu,
Wanifanyia amani ndani ya moyo wangu, acha nikuabudu.
Wanifanyia furaha,
Wanifanyia furaha ndani ya moyo wangu, acha nikuinue.
Wanifanyia amani,
Wanifanyia amani ndani ya moyo wangu, acha nikuabudu.
Wanifanyia furaha,
Wanifanyia furaha ndani ya moyo wangu, acha nikuinue.
Mwambie Yesu, wanifanyia amani,
Wanifanyia amani ndani ya moyo wangu, acha nikuabudu.
Wanifanyia furaha,
Wanifanyia furaha ndani ya moyo wangu, acha nikuinue.
Amen, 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 Mpe shangwe Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya makofi hayatoshi, ongeza vigelegele kwa Bwana na shangwe. Bado tunaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana wa majeshi leo twakuinua, ye Baba twakuinua, ye Mungu twakuinua, twakuinua. Kwa sauti yako Bwana wa majeshi,
Majeshi leo tukuinua,
Baba twakuinua, Mungu twakuinua, twakuinua. Kwa sauti yako Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo tukuinua,
Baba twakuinua,
Mungu tukuinua, tukuinua.
Hebu niwasikie watu, Bwana wa majeshi, Sijawasikia, sema Bwana wa majeshi leo. Hebu nisikie vigelegele kwa Bwana. Cheza kwa Bwana. Bwana wa majeshi leo, majeshi leo tukuinua. Baba tukuinua. Mungu tukuinua, tukuinua. Bwana wa majeshi leo,
Majeshi leo tukuinua, Baba tukuinua, Mungu tukuinua, tukuinua.
Bwana wa majeshi leo, tukuinua.
Majeshi leo
Oh, oh.
Tukuinua, Mungu tukuinua, tukuinua.
Hebu ni watu wakicheza kwa Bwana, cheza. Sijasikia vigelegele. Aha, aha, aha. Vigelegele. Cheza, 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 cheza. Sijaona, sijaona, sijaona. Here we go. Yeah, Bwana wa majeshi leo.
Majeshi leo tukuinua,
Baba, Baba.
Tukuinua, Mungu tukuinua,
Wa milele, Mungu mwenye nguvu, mwenye huruma, mwenye Mungu, twalisifu jina lako peke yako, hakuna aliye kama wewe, Baba yangu, Baba. Hey, Baba. Hey. Bwana wa majeshi leo. Oh. Hey, Mungu takuinua, takuinua. Hebu cheza kidogo, cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza. Hey, hey. Sijaona watu wakicheza kwa Yesu. Vigelegele. Hebu twende tena. Hey, 1, 2, 4, here we go. Cheza, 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 cheza. Hey, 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 hey. Sema Bwana wa majeshi leo, takuinua Yesu. Yeah. Bwana wa majeshi leo, Baba, Baba, Mungu takuinua, takuinua. Yesu makofi na vigelegele. Haya makofi hayatoshi, piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu.
Inulie sifa yako, mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante kwa uaminifu wako, asante kwa kunitunza, asante kwa ajili ya kuniweka Bwana. Pengine maneno ya kinywa changu hayatoshi, lakini Bwana unaona moyo wangu.
We worship. We thank you, God, for who you are.
Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana wa majeshi, maana hakuna aliye kama wewe.
We worship you.
Tunakubariki Bwana.
We say thank you, Jesus, for who you are, Jesus.
Nani aliye kama wewe juu ya nchi yote? Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Nobody else like you. We worship you.
Tumekusanyika Bwana kukuinua, maana hakuna kufananishwa na wewe Bwana.
We worship you, God.
Umetawala juu ya vyote. Asante Yesu.
Tunakuabudu wewe peke yako Bwana.
Haleluya. Mataifa yote tumekusanyika wapi? Mataifa yote tumekusanyika wapi? Tulioamini
Bwana, moto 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 Bwana, kila mahali, kila mahali sahihi hubukari atala masaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema yake, endelea kuomba, usinyamaze. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea kule nyumbani kwako, kule kazini kwako, kwenye maisha yako, kuna mambo yanatokea. Mungu ashindwe kufanya jambo lolote. Sai fire fire, anabodi ya mananda, malango yako yafunguke, malango yako yafunguke, malango yaliyofunga yafunguke, yafunguliwe malango. Omba, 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 kila moja. Anarabu karia para masaka, oria para masaka, enderebo kara papa papa, hatarabasaka. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea ushindi kwenye maisha yako. Oh, nguvu za Mungu zikuzingire, zikuzingire popote ulipo. Roho ya uonevu toka, maonevu katika maisha yako yaondolewe, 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 uwe huru na salama kwa jina la Yesu Kristo. Utarabusa karababa. Na kutangazia uponyaji, na kutangazia neema ya Bwana, na kutangazia kufunguliwa, neema ya kukuinua viwango vingine. Harakota repa zapanda hariapola perekatala seleperia katayando rapareka teria pato shalapora katarambasara repa papa papa rekota reposata andarabo karia pata selo reposaka andarabo katarabasai kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa uponyaji, asante Bwana kwa uzima, asante Bwana kwa kumweka huru na kutangazia uhuru wako. Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Wewe ambaye hujampokea Bwana kwenye maisha yako, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana Bwana nakuhitaji. Wakati uliokubalika ndio sasa, siku ya wokovu ndio sasa. Leo pokee Bwana, siku ni za mwisho hizi, na ya kwamba mpokee Yesu, na ya kwamba atakufungua, na ya kwamba atakupa uzima wa milele, atakupa nguvu ya kuendelea mbele tangia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Inakomesha maonevu, inakomesha magandamizo katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, rikamarasaka. Oh my Lord, my God, pokea utukufu. Shangilie Bwana kwa makofi yako, pigie Bwana makofi, pigie Bwana mashangilio. Bwana amekutendea muujiza, yale mambo magumu yameanza kuonekana malaini. Bwana amefanya muujiza katika maisha yetu asubuhi ya leo. Mwamini Mungu kwa jina la Yesu. Amen, amen. God bless you. Maandiko yetu ya msingi ni kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati ni kitabu alichokiandika nabii na mtumishi wa Mungu Musa. Mlango wa 8 mstari ule wa 11, maandiko yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ni kuamuruzo ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema
Mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana alibariki neno hili. Sijakusikia. Bwana alibariki neno hili. Ujumbe tunao ujifunza siku ya leo unasema nguvu ya kuwa tajiri. Mara usikiapo ujumbe huu, nguvu ya kuwa tajiri, yako mambo mawili ndani yake. Jambo la kwanza, hizo nguvu za kuwa tajiri unazipata wapi? Very important. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wametafuta nguvu za kuwa tajiri pengine na sio katika Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu la kuangalia ni kuangalia ya kwamba hizo nguvu za kuwa tajiri unazipata wapi? Jambo la pili, hizo nguvu za kuwa tajiri ukizipata unatumia wapi? Utazitumia kufanya nini? Hapo ndipo kuna shida katika maisha haya. Watu wanatafuta kweli nguvu kwa Mungu na wanapokea nguvu ya kuwa tajiri katika Mungu, lakini baadaye wanatumia duniani, wanamwacha Mungu. Na kama tulivyosikia somo la kwanza asubuhi ya leo ya kwamba wale ambao hawamchi Mungu mwisho wao ni mbaya, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo watu wengi maisha yao yanakuwa ni mwisho mbaya. Lakini asubuhi ya leo ashukuriwe Bwana, maana somo hili limekuja ili kwamba tujue nguvu ya kuwa tajiri tunaipata wapi. Namba mbili, ukishapata nguvu unaitumia wapi? Very important. Nguvu ya kuwa tajiri sawa sawa na maandiko ambayo tumesoma leo tunaipata kwa Mungu. Sisikia amen. Kuna watu ndani humu, kuna watu ndani humu, kuna watu wanaoniangalia, kuna watu wanaonisikiliza. Haleluya! Nguvu ya kupata utajiri tunazipata kwa Mungu. Amina. Tukishapata hizo nguvu tunazitumia kwa Mungu kujenga ufalme wa Mungu. Hapo umemaliza. Mbingu unayo. Andiko la kwamba tajiri haingii mbinguni, wewe litakuwa halikuhusu. Andiko la kwamba ni ngumu tajiri kuingia mbinguni litakuwa halikuhusu, litakuwa rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu za kuwa tajiri, namba moja, ni mpango wa Mungu uwe tajiri. Soma leo anasema ya kwamba mimi ndiye Mungu nikupae nguvu ya kuwa tajiri, na atakuwa anaongeza maisha yako, mali zako, afya yako kidogo kidogo. Amina, amina. Ni mpango wa Mungu uwe tajiri. Ni mpango wa Mungu uishi vizuri. Ni mpango wa Mungu uwe na gari zuri. Ni mpango wa Mungu uwe na mali nyingi. Ni mpango wa Mungu uwe na afya. Ni mpango wa Mungu uishi maisha ya kumfurahia Mungu. Haleluya. Lakini anataka kuona pamoja na maisha hayo aliyokupa, bado unafunga, bado unaomba, unakwenda ibadani, unawahudumia watu, unawapa wasionacho, unahubiri Injili, unawapa wajane, unawapa yatima. Shida kubwa iko wapi? Ni mpango wa Mungu sawa, anakufanya uwe tajiri sawa, Unaacha zile huduma, inakuwa sio mpango wake. Haleluya. Namba mbili, kwa nini tuwe matajiri? Namba mbili, kusimamisha, ili kusimamisha agano la Mungu. Agano la Mungu, huduma ya Mungu, ufalme wa Mungu, kazi ya Mungu, wito wa Mungu, nafasi ulio nayo, ili kulisimamisha agano lake. Kwa maneno mengine, mimi na wewe ni mali ya Bwana. Mali zetu ni mali ya Mungu. Wake waume, vyote ni mali ya Bwana. Magari yako yote, mashamba, viwanja, vyote ni mali ya Bwana. Amina. Akivihitaji unatoa kusimamisha agano la Mungu. Amina, amina. Namba tatu, sababu za kuwa tajiri, kwa ajili yetu na uzao wetu. Kwa ajili yetu na uzao wetu. Mungu anataka akurithishe wewe mali pamoja na uzao wako. Mungu alijua kabisa ya kwamba mtu akiwa maskini ni ngumu sana kumtumikia Mungu. Ni kweli uongo? Ni ngumu sana. Utaendaje? Utatoaje kama hauna? Hauwezi kutoa kama hauna. Mungu anataka uwe tajiri kwa ajili yako na uzao wako, ili aendelee kulisimamisha kusudi lake baada yako. Watakaosimamisha kusudi la Mungu baada yako ni watoto wako. Ndio maana watoto mlioko hapa, sikilizeni nituwaambie sisi wazazi wenu, shikeni Mungu wa Naivera Church Apostolic. Mungu wa Naivera Church Apostolic ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo. Haleluya! Daudi anamwambia Sulemani, na wewe Sulemani mwanangu, umshike Bwana Mungu wa baba yako. Amina. Sema fire fire. Kwa hiyo Mungu anataka baada yetu watoto wetu wasimamishe kusudi lake. Sababu za kuwa tajiri, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine. Usiwe mchoyo. Sasa tumesema nguvu za kuwa tajiri zinapatikana kwa Mungu. Yako maeneo matano nimekuletea leo, maeneo matano katika Mungu. Namba moja, ambayo utakutana na nguvu ya utajiri. Namba moja, katika Mungu mwenyewe. Nguvu za kuwa tajiri zinapatikana first and foremost, yani namba moja na ni moja. Ukiweka mbadala umekwenda kinyume. Namba moja na ni ya kwanza hiyo hiyo, sawa sawa na Mithali 8:17-21, ni Mungu mwenyewe. Tusome kwa haraka pale Mithali mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Pe Yesu makofi. Mithali 10:22 anasema baraka za Bwana zinatajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Ayubu 22:21, 22 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Isaya 55:6-7 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie ya kwamba utajiri, eneo la kwanza la kupokea nguvu ya kuwa tajiri ni katika Mungu mwenyewe. Unamtafutaje Mungu? Haleluya. Unamtafutaje Mungu?
kwa nguvu kiasi gani. Maandiko yanasema, sikia e Israel, Bwana wetu ni Mungu mmoja. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, na kwa mali na kwa kila kitu. Shida ya watu wengi, tunamtafuta nusu nusu. Mungu anataka tumtafute kwa moyo wetu wote. Anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi wewe. Hatuna budi kufanya mambo ya kwanza kwanza. Hatuna budi kuyafanya mambo ya kwanza kwanza na ya pili pili. Namba moja ni Mungu. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu akaibika. Nasema hakuna mtu aliyemtafuta Mungu akaibika. Lazima tujue ya kwamba Mungu anatajirisha kabisa, na utajiri wa Mungu ni katika upana wake wote, sio tu mali, lakini pia pamoja na mambo mengine yote. Utajiri wa hekima, utajiri wa afya, utajiri wa kimaisha, utajiri wa nafasi, utajiri wa kila eneo. Haleluya, amen. Eneo la pili ya kupata nguvu za kuwa tajiri ni ndani yako. Kwa maneno mengine, wewe mwenyewe. Ukisoma maandiko Wakorintho wa kwanza 3:9, maandiko yanatuambia kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Mungu anatenda kazi na wewe. Amina. Ukishaomba Mungu, ukishatenda sawasawa na Mungu alivyokuambia, ingia kazini. Amen. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo lazima ukishaomba unatoka. Wewe ndiye mwenye kuhusika. Isaya 48:17, Mungu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Unaingia kazini pamoja na Mungu, unapata faida pamoja na Mungu. Katika hiyo faida unatumia hiyo faida kujenga ufalme wake. Wewe unahusika. Watu wengi sana wamekuwa wanadumu kwenye maombi, lakini hawaingii kazini. Na kuhimiza siku ya leo, ingia kazini katika jina la Yesu. Ingia kazini katika jina la Yesu. Ingia kazini katika jina la Yesu. Ayubu ule mlango wa 28 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hakika kuna shimo watu wanachimba pesa. Oh, hebu tusome. Hakika kuna shimo wachimbako fedha na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Ule mlango 28 kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza anasema hakika kuna shimo, usipoenda kule Tanzanite zilipo utapata wapi Tanzanite? Lazima utoke uende kwenye Tanzanite ukachimbe shimo la kupata madini, utapata. Amina, amina. Lakini ukikaa mjini, naomba naomba, sawa, nenda. Utajiri uko ndani yako. Badilisha unavyowaza. Haleluya. Na ukibadilisha jinsi unavyowaza, unaanza na kubadilisha vitu unavyokula. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Zaburi 138 mstari wa kwanza na wa pili mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 28:1-14 anasema utakaposikia sauti, oh haleluya, utakaposikia sauti. Tukasema kuna sauti nne. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu. Uwe na uhakika Mungu ni mfanya biashara. Amina. Sauti ya kwanza ili uweze kufanikiwa ni sauti ya Mungu.
Anasema utakaposikia sauti yangu Mungu, ndipo utakapofanikiwa utokapo na uingiapo. Utabarikiwa kapu lako la unga la kukandia. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini na mashambani na kadhalika. Sauti namba moja ya kusikia wewe kama wewe, chukua nafasi ya kuombea masikio yako ya ndani, kuombea macho yako ya ndani na ya nje, ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, huko ndiko kuna mafanikio. Amen, amen. Ndiyo maana kama unasikia sauti ya Mungu, hauwezi kufanya kazi ya Mungu kwa jinsi ya kila siku, njia moja hiyo hiyo tu. No, lazima kuna jinsi hii leo, jinsi ile kesho, kwa jinsi ya kimungu mwenyewe. Haleluya, Bwana apewe sifa sana. Sauti namba mbili tukasema ni sauti ya biashara. Sauti namba tatu ni sauti ya wafanyabiashara wenzako. Haleluya. Na sauti namba nne ni sauti ya elimu. Hayo yote yatakusaidia kupata nguvu ya kuwa tajiri wewe kama wewe. Amina, amina. Sauti ya Mungu namba moja. Sauti ya pili ni sauti ya biashara. Kwa nini? Biashara ina kanuni. Sauti ya biashara manake kazi, business, kazi. Kazi ina kanuni yake. Wote walioajiriwa wanajua kama uliajiriwa kazi, kuna kanuni za kazi. Ukizivunja zile kanuni, unafukuzwa kazi kesho yake. Kwa Mungu nako ni hivyo hivyo. Katika Mungu kufanikiwa, lazima ujue ya kwamba zipo kanuni. Sauti ya wafanyabiashara wenzako, kwa sababu hauwezi ukaendelea kama unakaa kwenye mediocre class. Haleluya. I say, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisogee kidogo, I say. Yaani kwa kweli nimenibanwa pale kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Huwezi ukaendelea kama ukiendelea kubaki kwenye eneo lile lile, tukae tu umejibana mwenyewe. Yako mambo Mungu anatumia watu wengine, na kwa taarifa yako, hakuna mtu aliyekuja juu bila mtu wa kumwinua, kumshika mkono. Uwe na uhakika. Haleluya. Nani asiye na baba asimame juu, tumpe zawadi hela nyingi leo. Kama una baba wewe hapa, simama juu. Simameni mwenyewe asiye na baba. Hakuna mtu aliyesimama, hata wewe unayeniangalia. Kama huna baba, simama. Hautasimama, maana hakuna mtu asiye na baba yake, si ndio? Baba ndiye anayekuinua, mama ndiye anayekuinua. Haleluya! Kila mtu anahitaji mtu. Sauti ya wafanyabiashara wenzako, sauti ya wakulima wenzako, sauti ya waliokutangulia. Na ya mwisho, sauti ya elimu. Elimu ni nini? Lazima kila siku uwe mwanafunzi. Emfanya hivi, kila siku lazima uwe mwanafunzi. Ukiwa sio mwanafunzi hauwezi ukafika. Ndio maana mwanafunzi huwa anahitimu hiyo course ya level hiyo aliyoenda, hiyo ngazi ya elimu. Baada ya hapo anaenda kwenye level nyingine, anakuwa tena mwanafunzi pale. Mfanyabiashara ambaye ni mwanafunzi, mkulima ambaye ni mwanafunzi, siku zote anaenda mbele, anaenda mbele, anawaacha watu nyuma. Ndio maana watu waliosoma mpaka PhD wameacha sana watu wengi nyuma. Haleluya, haleluya. Waliosoma darasa la 7 wameacha wengine nyumbani. Waliosoma form 4 darasa la 7 wameacha nyuma. Waliosoma form 6 na form 4 wameacha nyuma. Waliosoma vyuoni form 6 wameacha nyuma. Hivyo hivyo, mbele mbele mbele, fire! Pokea mwanangu wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Fire, fire. Oh, wanakuja, wanakuja. Fire, receive, receive, receive. Bwana akubariki mara 100. Thank you Jesus. Wanakuja, Haleluya. Oh, washa moto, washa moto hapa. Moto umewaka kabisa. Haleluya. Hizo sauti nne unahusika wewe. Usiwe mvivu. Mwambie jirani yako kwa mbali, usiwe mvivu. Unayenitazama umekaa na mtu, mwambie kwa mbali, usiwe mvivu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mvivu, wewe ndiye Mungu atakutumia. Utajiri huo hautakuwa utajiri wa mtu mwingine. Tunazungumza habari ya utajiri katika maeneo ya maisha yetu yote. Amen. Utajiri kwenye mali, utajiri kwenye elimu, utajiri kiroho na kimwili, kwenye kila eneo la maisha, afya. Yaani ngoja nikwambie, ukimtafuta Mungu hata afya yako inatulia. Amen. Ukimtafuta Bwana Yesu hata afya yako inafanya nini? Sikuwaga hivi jamani, nilikuwa mwembamba kama kijiti. Yesu amenitengeneza. Haleluya! Yesu amenitengeneza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya utajiri ni kwenye kila eneo la maisha yako. Utajiri wa hekima. Amen. Wewe unahusika. Usiwe mvivu. Lazima uamke mapema. Lazima ufanye utafiti. Ufanye utafiti, utafute uso wa Bwana. Nataka nikwambie, haleluya. Juu kwa juu. Bwana asifiwe sana. Kanisa hili tuna agano letu ya kwamba mtu maskini kuliko wote, mnajua mwenyewe kwa sababu nimeshawaambia sana. Mtu maskini kuliko wote ni namna gani? Aya, asante Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, utajiri unaupata wapi? Utajiri unaupata wapi? Namba tatu, utajiri tunaupata, nguvu za kuwa tajiri tunapata katika agano la Mungu. Agano la Mungu. Agano, sema agano la Mungu. Kumbukumbu ambalo tumesoma, anasema ule mlango wa 8 mstari wa 18, anasema ili upate kutimiza agano langu. Agano langu. Kumbukumbu 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa wanadamu baba zako kama hivi leo. Anasema kitabu cha Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Haisemi mtajumlishiwa. Kwa Mungu tunazidisha, tunazidisha. Kwa Mungu tunafanyaje? Yaani times 1, times 2, times 3, times 4, times 5. Kuzidisha mara mbili, mara tatu, mara nne. Inazidishwa. Haleluya. Unapomtolea Bwana sadaka, unapojitoa mwenyewe kama sadaka, Mungu anakuzidisha. Ukihitaji kuishi, unatoa uhai wako kwa Mungu, ndio utaishi zaidi. Ukihitaji usiishi, unamkataza Mungu uhai wako. Ukihitaji kuona mambo yanaendelea, simama na Bwana na agano lake, Mungu atakuzidisha. Nakwambia Mungu atakuzidisha. Mali zitazidi, akili itazidi, ufahamu utazidishwa, hekima itazidishwa. Ukisimamisha agano la Mungu, hakuna mtu aliyemtumikia Mungu, Mungu akamwacha. Amen. Utafiti niliofanya katika maandiko, kuna ahadi za Mungu na baraka za Mungu 8,800. Na kama ukifanya mahesabu ukachukua 8,800 gawanya kwa siku 366 utapata about 24, 24. Kwa maneno mengine, kila saa una ahadi ya Mungu ya kutimiza moja, na ya kwamba hakuna. Tuliambiwa leo ya kwamba usijifananishe na mtu mwingine. Nataka nikwambie, usipojifananisha, maana unapojifananisha na mtu mwingine ndiye mwizi wa amani yako, ndiye mwizi wa furaha yako. Unaposema jamani, kaka mguu kweli nitaolewa, kwisha, yani hutaolewa kabisa, kwa sababu umejifananisha na mtu mwingine. Wewe ungesema hivi, pamoja na haka kamguu, mimi mwaka huu hautapita. Maanake wewe ni special, wewe sio photocopy. Haleluya. Wewe ni Original. Amina, amina. Uwe kama wewe kila siku. Mungu anayo baraka kwa ajili yako, anayo ahadi 24 kila siku kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 8:9 anasema Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Haleluya. Soma Timotheo wa kwanza 6:16. Soma Yakobo 2:5. Soma Ufunuo 3:18. Soma Isaya 48:17. Utoaji wa sadaka. Agano la Mungu linatimizwa kwa kumtolea Bwana sadaka. Sadaka namba moja ya kutoa ni Warumi 12. Watu wengi wanatoa tu sadaka, lakini wao wenyewe hawapo kwa Mungu. Namba moja, ili uweze kuwa tajiri, hakika ni Warumi ngapi? Warumi ngapi? Itoeni miili iwe nini? Dhabihu. Tena dhabihu iliyo nini? Iliyo hai. Namba moja. Lakini utoaji wa sadaka utafata tu. Mtu yote aliyejitoa kwa Mungu, nataka nikwambie, aliyejitoa kwa Mungu kweli kweli, uwe na uhakika hata sadaka zake ni za tofauti, matoleo yake ni ya tofauti. Ukimwambia kutoa, anatoa kweli kweli. Amen. Lakini namba tatu, kutumikia wito wako. Ili kutimiza agano la Mungu ni kutumikia wito wako. Namba nne, eneo la nne la kupata nguvu ya kuwa tajiri, katika hekima ya kutumika na viumbe vya Mungu. Katika hekima ya kutumika na viumbe vya Mungu. Zaburi 119 mstari ule wa 91, Yoshua 24 mstari wa 27, Isaya 60 mstari wa 19, Zaburi 121 mstari wa 6. Tusome tu Zaburi 119 mstari wa 91. Anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, kila kitu kinakaa kama kilivyo hata hivi leo. Kwa nini? Vitu vyote, jua, mwezi, nyota, sayari, vyote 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 ni watumishi wa Mungu. Mawe, kila kitu ni watumishi wa Mungu. Amina, amina. Watu wengi hawajui siri hiyo, kwa sababu hiyo wanaona kwamba vile vitu havina maana sana. Kwa hiyo hawatumiki pamoja na vile vitu ambavyo Mungu ameviumba duniani. Hebu tusome Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 91. Maandiko yanasema, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Amen. Farao alipigwa na vitu, moto, maji, fimbo, nyoka, chawa, nzi, kifo, mauti, hivyo vitu hivyo. Angalia ujue kwa hekima kutumika na viumbe. Namba moja, watu. Namba moja, watu wa Mungu. Namba mbili, anga na mbingu na vyote vilivyoko huko. Namba tatu, ardhi na udongo. Namba nne, maji. Namba tano, wanyama. Namba sita, mimea. Namba saba, vitu visivyoonekana. Uwe na uhakika ukitumika navyo utaona nguvu za Mungu za kuwa tajiri. Upande ule wa watu wengine, upande ule wa upande wa adui shetani, wanajua sana kutumia nyota, sayari, sijui jua, wanajua kutumia hewa, wanajua kutumia udongo. Watu wa Mungu hawajishughulishi na mambo haya. Somo hili ni refu, lakini nataka nikwambie kwa hekima, umuombe Mungu akupe hekima jinsi ya kushirikiana na viumbe vya kwake. Kule kuna nguvu kubwa sana. Amen. Yaani nikupe mfano mmoja hapa tu utashangaa. Ayubu 12:7-8. Ayubu 12, utaona hapo kitu kikubwa hapo. Ayubu 12:7-8. Lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia. Au nena na nchi nayo itakufundisha. Unaona hii mambo? Nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hao wote ni yupi asiyejua kwamba Ni mkono wa Bwana uliofanya haya. Anasema wanyama wanajua. Hata mahali pengine anasema sisimizi watakufundisha. Chungu. Unajua hayo mambo hayo lazima uwe na hekima. Ni kitu gani ambacho utafanyaje ili uweze kushirikiana na kwa hekima na viumbe vya Mungu. Hekima, kwa sababu watu wengine huenda bila hekima, kwa hiyo wanaviabudu vile vitu. Hapana, utaenda kwa hekima kutumika na vitu hivyo nilivyokuambia, ikiwepo watu, anga lako na mbingu yako, ardhi na udongo, maji, wanyama, mimea na vitu visivyoonekana. Namba 5 ya mwisho, nakwambia maeneo ambayo nguvu za kuwa tajiri vinapatikana. Nguvu ya kuwa tajiri vinapatikana. Namba 5, kujua wakati na nyakati za Bwana katika maisha yako. Kujua wakati na nyakati za Bwana katika maisha yako. Kujua nyakati na wakati wa Bwana katika maisha yako. Nyakati hushika fursa na mafanikio. Kasome Mhubiri 9:11, Nyakati wa kwanza 12:32. Nataka nikwambie ya kwamba katika wakati ndipo Mungu ameweka fursa. Halo? Hata wewe unayetazama, katika wakati, ukisoma kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale, utaona katika wakati kuna kusudi. Sasa watu wengi Mungu anawaajilia ili wainue kwenye mashamba, kwenye machimbo, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye utumishi, lakini wakati haujajua kama ni wakati wako. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo jambo la wakati ni jambo la kuchunga sana. Ukipiga magoti kutafuta, huu ni wakati wangu, huu ni wakati wa namna gani? Mungu akuoneshe, uwe na uhakika ya kwamba ndipo kunapokuja fursa. Fursa, opportunities zinakuja, fursa kwenye wakati, mafanikio, saa nyingine hata majaribu, saa nyingine kushushwa kama unaenda vibaya, lakini kwa taarifa yako, wakati ni wa muhimu sana kujua, na nyakati kwenye maisha yako na majira yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, hakuna mtu hapa ambaye Mungu hajampangia kufanikiwa, kuinuliwa, kuwa tajiri katika maeneo yake yote. Lakini kwa nini upo kama ulivyo? Ulicheza na wakati. Mwambie jirani yako usicheze na wakati. Wakati Mungu ameweka majira kule ndani ya mafanikio yako, ya fursa mbalimbali, akuinulie huyo, ainue huku na kule na kule. Hebu simama, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, wakati wangu ulioibiwa, Mungu ninaomba rehema, vyote nilivyovipoteza kwa kutokuwa makini kwenye maisha yangu na vigeuza sawa sawa na Yoeli, ya kama Mungu utanirejeshea, Mungu utanirejeshea miaka yangu iliyoliwa na tunutu katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki na ubarikike, akutunze Mwokozi, akuinue Mwokozi tangia sasa na hata milele, ukapate nguvu ya kuwa tajiri, usimamishe agano la Bwana katika jina la Yesu, amen. Okaya masakara. Thank you Jesus. Unaweza kukaa. Amen. Hallelujah. Basi Mungu akubariki kweli kweli. Haya sasa. Amen.